Haleluya.
Amen.
Kama ni simu, fuatilia mahubiri ya watumishi wa Mungu.
Amina.
Lakini unakuta mtu anachati na simu mpaka usingizi unafanya nini?
Unampitia
Unampitia. Wewe hauna utofauti na mpagani. Kuna wapagani ndani ya kanisa. Kuna wapagani ndani ya nyumba ya Bwana. Biblia inasema yatafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humo, maana ndipo utakapoifanikisha njia yako, kisha ndipo utakapostawi sana.
na usiku. Humo. Amina sana. Amen.
Kustawi sana inawezekana, kufanikiwa sana inawezekana. Mwambie ndugu yako, Mungu hakukuumba ili uwe maskini.
Mungu hakukuumba ili uwe maskini.
Sio mbaya kuzaliwa kwenye jamii ya kimaskini, lakini ni hatari na ni mbaya kufa katika hali ya umaskini.
Yes. Maskini.
Mshike ule kanaye muulize, wewe unachagua maisha gani?
Wewe umechagua maisha gani?
Uchaguzi ni wako.
Uchaguzi ni wako.
Yesu
Yesu alishamaliza.
alishamaliza kazi kwa ajili yetu.
Alishamaliza kazi kwa ajili yetu.
Alifanyika maskini ingawa alikuwa tajiri, ili kwa umaskini wake mimi niwe tajiri leo.
Alifanyika maskini ingawa alikuwa matajiri, ili kwa umaskini wake mimi niwe tajiri leo. Amen.
Ishu sio Yesu Kristo, ishu ni wewe na mimi.
Amen.
Kwa upande wetu tunafanyeje?
Amen. Yes.
Tunatimiza wajibu wetu ipasavyo? Mungu alishatimiza wajibu wake. Upande wetu sisi ndio tatizo. Tumejaa sababu, tumejaa mambo mengi, tumejaa udhuru, tumekuwa na kutingwa kwingi, hatuna hata muda. Mkristo anasoma Biblia akiwa nyumbani mwa Bwana pekee. Akitoka hapa na kurudi nyumbani hana muda na Biblia, hana muda na neno la Mungu. Mbaya zaidi, sema mbaya zaidi, hata hizo notes unazoziandika hapa, ukirudi nyumbani huna nafasi ya kuzifuatilia, huna muda wa kukaa na kupekua na kujua na kutafakari na kujikumbusha.
Mbaya zaidi hata hizi notes
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mwambie ndugu yako, kufanikiwa kwako na kutokufanikiwa kwako kuna kutegemea wewe mwenyewe.
Kufanikiwa kwako na kutokufanikiwa kwako kuna kutegemea wewe mwenyewe.
Sema ni mimi mwenyewe.
Ni mimi mwenyewe.
Kuna baba mmoja alienda kwa mganga wa kienyeji. Alipofika akaulizwa shida yako nini? Akasema nataka utajiri. Mganga akamuuliza utaweza masharti? Akasema nitaweza. Akamwambia chukua kishoka hiki. Akachukua kishoka akamwambia nenda msituni, utakapoukuta mti katikati ya njia unayoitokea kata huo mti. Sawa sawa. Akachukua kile kishoka akashika njia msituni. Haleluya.
Amen.
Kaenda katembea katembea, mbele yake akakutana na mti umeota katikati ya nini? Ya ile njia. Akainua shoka akakata. Ili anakata shoka la kwanza, akasikia sauti ya mtoto wake wa kiume aliyempenda sana, baba, unataka kuniua? Sauti inasikika kwenye nini? Kwenye mti. Akashtuka akasema, aha, mimi nifikiri ni mti, kumbe ni mtoto wangu. Akasema, mwanangu, sikuui. Lakini lile shoka lilikuwa limeingia vizuri. Akageuza akarudi kwa mganga. Mganga akamuuliza vipi?
Mbona umeshindwa? Nimekuona hujaweza kukata mti. Sasa mganga, umenidanganya. Anaambia wewe mjinga sana, kwa sababu umeshindwa masharti, utakufa maskini. Akamwambia potelea mbali. Akakimbia, akapanda gari, akarudi nyumbani. Anafika Njombe nyumbani, anakuta familia haipo, mama na watoto wako hospitalini, Kibena hospitali. Anakuja Kibena hospitali, kijana wake yule aliyesikia sauti kule kwenye mti msituni amelazwa, yuko hoi, ametundikiwa madripu ya nini? Ya maji. Baba akamwangalia kijana wake, akamwomba msamaha, akamwambia nisamee, mganga alinidanganya, aliniambia nikakate mti, sikujua kama mti ni wewe, nisamee, sina nia kukuua. Alipoona mambo ni mazito, ikabidi aende kuwaita watumishi wa Mungu waje kumwombea nani? Kijana wake. Watumishi wakaja kumwombea yule kijana, kijana akaponywa, akarudishiwa uzima, akawa mzima na mwenye afya.
Amen. Amen.
Familia ile iliokoka siku ile. Yule baba akaacha waganga wa kienyeji siku ile.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ngoja nikwambie, upande wa pili, sema upande wa pili, wanatimiza sheria, maagizo, maelekezo wanayopewa na miungu yao.
Upande wa pili wanatimiza sheria, maagizo, maelekezo wanayopewa na miungu yao.
Hawapuuzi, hawadharau. Lakini sisi watu wa Mungu tunachukulia poa. Muulize ule naye, unazijua amri 10 za Mungu?
Unazijua amri 10 za Mungu?
Nani anaweza kuzitaja amri 10 za Mungu? Nani anaweza kuzitaja amri 10 za Mungu?
Mimi ndimi Bwana Mungu wako, usiabudu miungu mingine ila mimi. Usijifanyie sanamu ya kuchonga na kuiabudu. Usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako. Ishike siku ya Sabato na kuitakasa. Waheshimu baba yako na mama yako ili upate siku nyingi za kuishi. Usiibe, usiue, usizini, usimshuhudie jirani yako uongo, usitamani mali, mke au kitu chochote cha jirani yako.
Haleluya. Kati ya huyu na huyu nani amepatia? Huyu amepata. Dada nenda kakae. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tumpigie makofi.
Amen.
Mwambie ndugu yako amri 10 za Mungu
Amri 10 za Mungu hazibadiliki.
hazibadiliki zile. Amen.
Amen.
Hazifanye nini?
Hazibadiliki.
Hazibadiliki. Hongera sana. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hazibadiliki na hazitakuja kubadilika.
Amina.
Zilivyo ndivyo zilivyo na ndivyo zitakavyokuwa.
Amen.
Si kwa ajili ya faida ya Mungu, ni kwa ajili yetu wenyewe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo Biblia inasema uyatafakari maneno yake mchana na nini?
Na usiku.
Na usiku, ili tuweze kufanikiwa na tuweze kustawi. Haleluya.
Amen.
Namba 2, andika kuhudhuria ibada zote na vipindi vyote vya kanisani. Kuhudhuria ibada zote na vipindi vyote vya kanisani. Siku za ibada, iwe ni katikati ya juma au Jumapili, jitahidi kuja ibadani. Vipindi vilivyopo ndani ya nyumba ya Bwana. Wewe kama ni kijana, siku ya kijana njoo kanisani. Wewe ni mama, siku ya wamama njoo kanisani. Wewe ni mwimbaji, siku ya uimbaji njoo kanisani.
Kama ni muombaji, siku iliyotangazwa maombi njoo kanisani. Kama wakati wa semina, hakikisha mwanzo mwisho unahudhuria.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Warumi sura ya 10 mstari wa 2.
Amen.
Mwambie wako usiwe na juhudi kwa ajili ya Mungu
Usiwe na juhudi kwa ajili ya Mungu alafu ukakosa maarifa.
alafu ukakosa maarifa. Uwe na juhudi kwa ajili ya Mungu, lakini pia uwe na maarifa.
Uwe na juhudi kwa ajili ya Mungu, lakini pia uwe na maarifa.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tafuta sana kuwa na maarifa, na juhudi yako itakuwa na nini? Na maana. Tafuta kuwa na maarifa ya kimungu. Tafuta kuwa na maarifa ya ufalme wa Mungu, na juhudi yako itakuwa na matokeo. Ukiwa na juhudi bila maarifa, juhudi yako haitakuwa na matokeo. Hujawahi kumwona mtu anaenda mlimani kuomba, anarudi na mapepo? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wapo hawapo?
Wapo.
Wanajuhudi katika Mungu lakini hawana nini?
Maarifa.
Hawana maarifa. Usipokuwa na maarifa utapigwa, hata kama ni muombaji, hata kama unanena kwa lugha. Usipokuwa na maarifa ya kiungu utapigwa. Sema, kinga ya moyo wangu ni neno la Mungu, ni amri za Mungu.
Kinga ya moyo wangu ni neno la Mungu, ni amri za Mungu.
Kinga ya moyo wako.
Kinga ya moyo wangu.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Linda sana moyo wako kuliko vyote uvilindavyo, maana ndiko zitokako chemichemi ya uzima.
Amen.
Chemichemi za uzima zinatoka ndani ya moyo, na kinachosababisha moyoni mwako kuwe na chemichemi za uzima sio tu juhudi, ni maarifa ya neno la Mungu. Sema, maarifa ya neno la Mungu.
Maarifa ya neno la Mungu.
Haleluya. Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa nini?
Amen. Maarifa.
Wakorintho wa kwanza 11 mstari wa 17 hadi 19.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mwambie uliyekaa naye, usikusanyike kwa hasara, kusanyika kwa faida.
Usikusanyike kwa hasara, kusanyika kwa faida.
Haleluya.
Amen.
Njoo kanisani kwa faida na sio kwa nini?
Kwa hasara,
Kwa hasara. Jiunge kwaya kwa faida na sio kwa nini?
kwa hasara,
Kwa hasara. Ingia kwenye maombi si kwa hasara, bali kwa nini?
kwa faida,
Kwa faida. Jiunge kwenye jewawe, jiunge kwenye vijana, si kwa hasara, bali kwa nini?
kwa faida.
Kwa faida. Kila mmoja aliyekuja hapa kuna sababu iliyomfanya aje nyumbani mwa Bwana leo.
Amen.
Mwingine aliposikia kuna mgeni, ngoja niende nikamwone mgeni anafananaje. Haleluya.
Amen.
Mwambie wako usishangae watu kanisani.
Usishangae watu kanisani.
Amina.
Amen.
Amina. Mwingine amekuja kanisani ili tu amwone mama fulani leo ametokelezea kwa namna gani, amevaa kiwalo cha namna gani. Mwambie ndugu yako, unapofika hivyo kwa mtazamo huo, kwa nia hiyo, kwa fikra hizo, unakuja kwa hasara.
Kwa nini? Kwa fikra hizo unakuja kwa.
Halo? Halo? Njoo kwa faida.
Yes. Amen.
Mshike ule naye mwambie acha utoro nyumbani mwa Bwana.
Acha utoro nyumbani mwa Bwana.
Mshike mwambie tena acha utoro.
Acha utoro.
Acha visingizio.
Acha visingizio.
Njoo nyumbani mwa Bwana.
Njoo nyumbani mwa Bwana kwa wakati sahihi.
Hii. Njoo nyumbani mwa Bwana.
Njoo nyumbani mwa Bwana.
Haleluya.
Amen.
Kukuta nani?
Mtu.
Mtu. Siku ya ibada, siku mmepatana kuwepo nyumbani mwa Bwana, Mungu anatangulia kuwepo hapa. Haleluya.
Amen.
Anatamani anapokuja akute watu wapo
Amen.
ili awahudumie, ili akuhudumie.
Amen. Amen.
Amen.
Amina.
Ili akubariki.
Amen.
Baraka zinaanzia nyumbani mwa Bwana, wapendwa.
Amina.
Utajiri unaanzia nyumbani mwa Bwana.
Amen.
Maisha ya amani na ya ushindi, nguvu za kushinda mapepo na majini na uchawi unaanzia nyumbani mwa Bwana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mbona nilipokuja sikukuta mtu?
Mtu
Mbona nilipoita hakuna mtu aliyefanya nini?
aliyenijibu
Aliyeitika. Anaita Johnny. Johnny hayupo. Johnny yupo kununua vitumbua ili aende kunywea chai. Ana hayupo. Haleluya. Ana yupo kuuza nini? Vibamia. Watu wanapishana na nini?
na baraka.
Baraka zao. Mwambie yule kaa naye, tangu ulipoanza kuabudu
Tangu ulipoanza kuabudu
ulipaswa uwe mtu mwingine sana.
ulipaswa uwe mtu mwingine sana.
Haukupaswa uwe hivyo. Kuhudhuria nyumbani mwa Bwana.
Hudhuria nyumbani mwa Bwana, usiache ibada.
Usiache ibada. Haleluya.
Amen.
Yaani mchungaji, yani nisamee, nimeshindwa kuja ibadani leo. Yaani niko Kariakoo kujumua. Niko Kariakoo kujumua.
Alafu wengine siku ya ibada
Siku ya ibada ndio wanaenda kusalimia msiba, wanaenda kuhani.
ndio.
Jinga kabisa wewe. Siku ya ibada unaenda kuhani. Yaani unaacha ibada unaenda kuhani msiba. Fanya hivi. Sema hapa hazipo. Ndio alikuwa anazitenga kwa ajili ya kwenda kuhani msiba, kwenda kuangalia wagonjwa. Anaacha ibada. Siku yake nikaingia nikaomba vibaya. Wachungaji waga tunaombaga vibaya. Halo?
Amen.
Unajua iko hivi. Nikiona hujaja kanisani siku ya ibada sikuoni. Unajua ninachoomba? Nasema Mungu, kinachomfanya mwanangu huyu asiwe anahudhuria ibada kwa uaminifu, kimwachie. Ninakipiga, ninakivunja, ninakiharibu, ninatenganisha na hicho kitu. Sasa kama ni biashara,
Natengana nayo, natengana nayo, natengana nayo, natengana nayo.
kama ni mume, kama ni mtoto, kama ni kazi, kama ni
Amen.
Haleluya!
Amen.
Mungu ni Mungu mwenye wivu aise.
Amen.
Mungu ni Mungu mwenye nini?
Mwenye wivu.
Mwenye wivu, hata share utukufu wake na mwanadamu. Kwa maombi yangu lazima yajibiwe, ndio maana unapigwa. Kazi yako itapigwa kwa sababu si ndio imekung'ang'ania, ndio inakuzuia ibada, inakuzuia usimtumikie Mungu vizuri. Inapigwa, inakuachia. Unajua wakati mwingine upo kanisani unakuja na mtoto, si ndivyo? Haleluya.
Amen.
Wakati wa kuabudu, wakati wa kusifu, wewe uko na mtoto umempagata. Sio niseme. Tukija hapa bosi wetu ni mmoja.
Amen.
Beba mtoto mgongoni, simama kwa miguu. Huo sio wakati wa kunyonyesha mtoto. Haleluya! Weka mtoto wapi?
Gongoni.
Simama, msifu Mungu, mwabudu Mungu. Mtoto atakuwa salama na utakuwa salama.
Amen.
Lakini wakati wa ibada wewe unabembeleza katoto. Wakati wa kuabudu unabembeleza nini?
Mtoto.
Yaani mtoto ni wa thamani kuliko ibada yako kwa Mungu. Mungu ana wivu. Ama mtoto anapokea ibada yangu huyu, anakapiga na degedege. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwambie ule kanaye komaa ufahamu.
Komaa ufahamu.
Kitaharibiwa, kitapigwa.
Amen.
Kama ni mume anakuzuia ibada, mama mkwe wangu mimi, mume wake alikuwa katili, katili, katili kweli kweli. Alikuwa hataki kuona mke wake anaenda wapi? Kanisani. Haleluya. Mungu akaona, wewe unaleta jeuri. Akamkata. Akafa yule mume. Mama mkwe wangu ndio kusimama na wokovu mpaka leo.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Wanaume muwe makini. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana.
Amen.
Pointi namba 3, andika. Kwa kumpenda Mungu. Kwa kumpenda Mungu kunatusaidia kushika na kutunza sheria na maagizo ya Bwana. Kwa kumpenda Mungu. Unajua, mtu unayempenda huwezi kumfanyia kosa kwa makusudi. Mtu unayempenda huwezi kumdhulumu. Huwezi kumtukana. Mtu unayempenda huwezi kumuonea. Huwezi kumuumiza. Huwezi kumkasirisha. Si ndivyo jamani?
Amen.
Mtu unayempenda huwezi kumuibia. Mtu unayempenda huwezi kumtesa. Utajitahidi kufanya jambo analofurahishwa nalo. Na ndivyo tukimpenda Mungu, ile hali tu ya kumpenda Mungu kutatufanya tuweze kushika maagizo na sheria zake.
Amen.
Automatically.
Amen.
Halo.
Amen.
Halo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mwambie wako mpende Mungu kwa akili zako zote, kwa moyo wako wote, kwa nguvu zako zote, kwa hali zako zote.
Mpende Mungu kwa akili zako zote, kwa moyo wako wote, kwa nguvu zako zote, kwa hali zako zote.
Mpende Mungu kwa nyakati zako zote na majira yote.
Mpende Mungu kwa nyakati zako zote na majira yote.
Kaza kumpenda Mungu.
Kaza kumpenda Mungu.
Unacho huna, mpende Mungu.
Amen.
Umelala na njaa, umeshiba, mpende Mungu.
Amen.
Uko hospitalini, una afya nzuri, mpende Mungu.
Amen.
Haleluya. Una furaha, una huzuni, mpende Mungu.
Amen. Amen.
Una amani, mpende Mungu.
Amen.
Huna amani, mpende Mungu.
Amen.
Wakati na majira yako yote, kaza kumpenda Mungu asiyebadilika.
Mungu.
Halo?
Amen.
Umevaa, hujevaa, mpende nani?
Mpende Mungu.
Umepigwa na mume wako, umekumbatiwa na mume wako, mpende nani?
Nimpende Mungu.
Haleluya.
Amen.
14 mstari wa 15 hadi wa 17.
Yohana sura ya 14 mstari wa 15.
Ndiyo.
Neno la Mungu mstari wa 16.
Endelea.
Nami nitamwomba Baba, naye atawapa msaidizi mwingine,
Nami nitamwomba Baba atawapa msaidizi mwingine
ili akae nanyi hata milele.
ili akae nanyi hata milele. 10
Kumpenda Mungu
kutatufanya tushike amri.
kutatufanya tushike amri.
Anasema mkinipenda mtazishika amri zangu.
Amen.
Halo? Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amina.
Wakorinto wa kwanza 13 mstari wa kwanza hadi wa 8. Ni upendo. Msingi wa huduma ni upendo.
Amen.
Msingi wa huduma ni upendo.
Amina.
Sema msingi wa huduma yangu,
Msingi wa huduma yangu, msingi wa utumishi wangu ni mimi kuwa na upendo.
msingi wa utumishi wangu ni mimi kuwa na upendo. Tusome Wakorinto wa kwanza 13.
Neno la Mungu linasema Wakorintho zitakoma, yakiwapo maarifa yatabatilika.
Ndiyo, ndiyo. Ehe. Ehe. Ehe.
Kwa maana tunafahamu kwa sehemu na kufanya unabii kwa sehemu, lakini ijapo ile iliyo kamili iliyo kwa sehemu itabatilika.
Ehe. Ehe. Mstari wa ngapi huo? Moja na kweli.
Huvumilia yote
Unitakase kwa neno lako, au unitakase kwa ile kweli. Neno lako ndio nini?
ndio kweli.
Ndio kweli. Mwambie wako upendo ufurahia kweli.
Upendo hufurahia kweli.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mwambie wako mpende Mungu,
Mpende Mungu, utakuwa na amani, utakuwa na furaha, utafanikiwa kwenye maisha.
utakuwa na amani, utakuwa na furaha, utafanikiwa kwenye maisha yako. Pointi namba 4, kwa kuwapenda wengine. Kwa kuwapenda wengine ndivyo tunavyoweza kushika na kutunza sheria na amri za Mungu.
Amen.
Kwa kuwapenda wengine. Mathayo 7:12.
Mathayo sura ya 7 mstari wa 12.
Biblia inasemaje?
Neno la Mungu linasema, ingieni kwa kupitia mlango ulio mwembamba, kisasi ni juu ya Bwana, mimi nitawalipa, anena Bwana.
Ehe. Ehe. Ndiyo.
Lakini adui yako akiwa na njaa, mlishe.
Aha. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sema adui akiwa na njaa
Adui akiwa na njaa, mlishe, mnunulie soda, mpe pilau, mpe maji, mvishe.
mlishe, mnunulie soda, mpe pilau, mpe maji, mveshe. Akiwa hospitalini nenda kamuone, mbebe na kuku na jogoo.
Amen. Amina.
Adui yako mpende, akiwa na njaa mlishe. Sema amina.
Amina.
Unaweza? Eh? Unaweza? Bibi fulani ndo aliyetafuna mtoto wangu kiuchawi. Alafu unaambia umpende. Eh? Unajua kabisa dada fulani ndo anatembea na mume wangu. Alafu unaambiwa umpende.
Umpende.
Unajua kabisa handsome fulani ndo anatembea na mke wangu. Alafu Biblia inasema umpende huyo handsome. Kimkuta amekamatwa roba na wapiga debe, nenda kamtetee. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaposema upendo sio kitu chepesi,
Amina.
ni gharama lazima uilipe,
Yes.
na gharama yenyewe ni wewe kujifanya kuwa chizi. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Tuko pamoja.
Amen.
Yasiyowezekana kwa wanadamu,
Kwa Mungu yanawezekana.
kwa msaada wa Roho Mtakatifu tutayafanya yote. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Kuwa na muda wa kutafakari, kuwa na muda wa kutafakari, kuwa na muda wa kutafakari. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Biblia inasema tafakarini vitandani mwenu.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Zaburi ya 4 mstari wa 4.
Zaburi sura ya 4 mstari wa 4. Neno la Mungu linasema, muwe na hofu wala msitende dhambi.
Ndiyo. Muwe na hofu wala msitende dhambi.
Tafakarini vitandani mwenu kwa kutulia.
Tafakarini vitandani mwenu kwa kutulia.
Amen.
Mshike ule kale, mwambie kitanda chako ni madhabahu.
Kitanda chako ni madhabahu.
Rudia tena.
Kitanda changu ni madhabahu.
Kama kitanda chako ni madhabahu, hebu kitumie kitanda chako kutafakari ukuu wa Bwana.
Amen.
Tumia kitandani pako kutafakari wema wa Bwana.
Amen.
Tumia kitanda chako kutafakari nguvu na uweza wa nani?
Wa Bwana.
Tumia kitanda chako kutafakari neno la nani?
La Bwana.
La Bwana. Mashauri yako yote. Haleluya.
Amen.
Akujalie kwa kadiri ya nini?
Ya haja yangu, ya moyo wangu
Ya haja ya moyo. Ni mahali pazuri sana pa kusemezana na nani?
Na Bwana.
Na Bwana.
Amen.
Haja ya moyo wako na ijulikane na nani?
Na Bwana.
Na Bwana. Mshirikishe Bwana.
Amen.
Mwambie Bwana matamanio ya moyo wako.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Sura ya 7, Zaburi hiyo. Kwa nani?
Kwa Bwana.
Wewe unataka nini kwa Bwana?
Amina.
Anasema nitazame uzuri wake na kutafakari hekaluni nini?
Hekaluni mwake.
Hekaluni mwake. Wakati mwingine acha nyumbani. Acha nyumba, acha kitanda, njoo nyumbani mwa Bwana.
Amen.
Kaa katika uwepo wa Mungu hapa, mwabudu Mungu, msifu Mungu peke yako.
Amina.
Mtafakari Bwana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nyumbani mwa Bwana msifungwe Jumatatu mpaka siku ya nini?
Ya Jumapili.
Ya ibada. Hapana, nyumba ya Bwana inabidi iwe wazi.
Amina.
Watu hao wanaingia, wanatoka, wanapishana mlangoni.
Amen.
Akatoka ili kutafakari kondeni wakati wa jioni.
Akainua macho yake
Akainua macho yake. Unaacha nyumba, unaenda kondeni. Ni mahali palipo na nini?
na utulivu.
Na utulivu. Tafakari hapo ukuu wa Bwana na vile Mungu atakupa neema ya pekee.
Amen. Amen.
Na mwisho, jitenge na watu wasiompenda Mungu.
Amina.
Na mwisho, jitenge na watu wasiompenda Mungu. Jitenge na watu wasiompenda Mungu. Kuna watu hawampendi Mungu. Kuna Wakristo wasiompenda Mungu. Haleluya. Kazi yao ni kuwavunja watu nini?
Amen. Moyo.
Moyo. Unampitia nyumbani, twende nyumbani mwa Bwana. Na wewe kanisani kila siku. Mimi niko busy. Hapa nisaidie kazi, tutaenda kesho. Haleluya.
Amen.
Huyo mtu ampendi nani?
Ampendi Mungu.
Ampendi Mungu. Ukiambatana na mtu mbaya na ubaya utakuambukiza. Ukitembea na mwizi, wizi utakuambukiza. Ukitembea na jambazi, ujambazi utakuambukiza. Haleluya.
Amen.
Ukitembea na mchawi, uchawi utakuambukiza. Mwambie na kataa watu wabaya.
Kataa watu wabaya.
Usitembee na watu nini?
Wabaya.
Watu wabaya. Maandiko Kutoka sura 23 mstari wa 24 hadi 27.
Kutoka sura 23:24. Neno la Mungu linasema, nitatuma utisho wangu utangulie mbele yako.
Nitatuma utisho wangu utangulie mbele yako.
Amina.
Yaani waaibike mbele zako.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Mwambie ndugu yako hivi, achana na watu wabaya.
Achana na watu wabaya.
Achana na wanaoabudu mashetani.
Achana na wanaoabudu mashetani.
Ukawafanya kuwa rafiki zako.
Ukawafanya kuwa marafiki zako.
Ambatana na watu wa Mungu.
Ambatana na watu wa Mungu Wanaompenda Mungu Kama mimi.
wanaompenda Mungu. kama mimi. Mbona ujisemi?
Amen. Kama mimi.
Punga mkono wako hewani namna hii. Haleluya.
Amen.
Mwanzo 13 mstari wa 13.
Mwanzo 13 mstari wa 13.
Biblia inasemaje?
Neno la Mungu linasema, lakini watu wa Amen.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Sema watu wa Sodoma walikuwa wabaya sana, waliotenda dhambi nyingi sana,
Watu wa Sodoma walikuwa wabaya sana, waliotenda dhambi nyingi sana,
na Mungu akawaona,
na Mungu akawaona,
akaachilia adhabu juu ya Sodoma na Gomora,
akaachilia adhabu juu ya Sodoma na Gomora,
akamwokoa Lutu na mke wake.
akamwokoa Lutu na mke wake.
Lakini mke wa Lutu
Lakini mke wa Lutu
hakushika maagizo ya Bwana, hakufuata maelekezo ya Bwana.
hakushika maagizo ya Bwana, hakufuata maelekezo ya Bwana.
Aliambiwa usigeuke nyuma, yeye akageuka wapi?
Aliambiwa usigeuke nyuma, nyuma
Akageuka kuwa jiwe la nini?
la nguzo ya chuma.
Mwambie ndugu yako usigeuke nyuma
Usigeuke nyuma ukafuata uovu.
ukafuata uovu. Usigeuke nyuma ukafanya mambo yasiyompendeza Mungu.
Usigeuke nyuma ukafanya mambo yasiyompendeza Mungu.
Usigeuke nyuma ukaiacha sheria ya Bwana.
Usigeuke nyuma ukaiacha sheria ya Bwana.
Usigeuke nyuma ukaacha kusudi la Bwana.
Usigeuke nyuma ukaacha kusudi la Bwana.
Usigeuke nyuma ukamwacha mchungaji Ambrose Mburuma.
Usigeuke nyuma ukamwacha mchungaji Ambrose Mburuma.
Usigeuke nyuma ukaiacha CAG Yeriko.
Usigeuke nyuma ukaacha CAG Yeriko.
Mwambie yule kana usigeuke nyuma.
Usigeuke nyuma. Amen.
Simama kwa miguu.